Yeye ni wa opposition, lakini anafanya kazi na sisi na kila wakati anatuletea soko na tunapelekea yeye soko. Kuna watu wengine ambao wanaambiwa ati hii serikali itaanguka, ati msifanye kazi na hii serikali. Wacha niwaambie ndugu yangu, kutafuta serikali ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi. Na kuna watu wametafuta mpaka wamezeeka. Hii yenye imepatikana saa hii sio rahisi mtu aachilie. Hata wewe unangojea, unafikiria itaanguka, unangojea ati mtu aachilie. Yaani mtu ametafuta mwaka kama 20 na amepata, ako ndani nayo. Ni kama ile bibi umetafuta kwa miaka, saa zingine unanyang'anywa, unarudisha, mpaka siku ile mumekubaliana, unafanya harusi, unalipa ng'ombe, unazaa mtoto ya kwanza, wa pili. Wewe utalala unyang'anywe? Hata kama wewe ni mtu aina gani, utakubali bibi yako apelekwe? Ati kwa sababu gani? Ati kwa sababu umeshindwa kuchunga? So hii serikali rais kwa shida na amepata, hawezi achilie. So wale ambao wanasema ati oh, tungojee hii tarehe, wacha niwaambie siri moja. Na kwa sababu sisi tuko na mashida mingi sana. Mimi nimetembea Machakos, nimetembea Kitui, nimetembea Kajiado, nimetembea Narok mahali mimi natoka. Nimetembea mpaka area yote, hata mpaka Embu, mpaka wapi. Wakenya wako na shida mingi sana. Tuwaruhusu Wakenya wakati tumepata hii serikali tuwafanyie kazi. MCA ambaye amechaguliwa hapa, fanya kazi. Fanyeni kazi. Nimeshukuru hawa marafiki zetu wameongea hapa maneno kali sana. Ruhusu MCA miaka 3 imebaki amalize kazi. Baada ya mwaka 3 lete kitabu hapa, uliza yeye, ulifanya hii ama hukufanya? Kama hajafanya, mtu afanye nini? Gavana naye pia amechaguliwa mwaka ngapi? 5. Apambane na kazi. Baada ya mwaka 5 akuja aulizwe maswali, and no one is above these election laws. Kila mtu aulizwe. So mimi kama mjumbe nimechaguliwa, lazima nifanye kazi. Na mniapee nafasi nifanye nini? Nifanye kazi. Caleb mlichagua mwaka ngapi? Amemaliza 5. Amemaliza ngapi? Si ni 2 tu? Saa hii kweli unaweza sahihisha mtoto kama hajafika standard 8? Si mtoto afike standard 8 afanye mtihani ndio ijulikane kama ataenda secondary ama atabaki. Mtoto akifika form 4 si ndio anafanyiwa hesabu? Ndio anafanyiwa exam. Unafanyiza exam mtoto akiwa standard 4 ama akiwa form 2? Nikuulize, mtoto akiingia university, si mpaka amalize university ndio afanyiwe mtihani ajulikane kama ata graduate ama hata graduate? Kweli ama uongo? Kwa nini mnataka kufanyia watu wengine hesabu hapa katikati? Rais mwenyewe ameshika mwaka 2 tu, hata hajapumua,